Amebeba shahada, akanionyesha, mzee, kichinjio hiki. Nikamwambia ndio nini? Dereva akaniambia ndio shahada. Nikamwambia nini? Akaniambia ya kuchinjia CCM. Kwa hiyo shahada hizo za kuchinjia CCM. Ikulu haiendi kwa miguu, wala Ikulu hauendi kwenye majukwaa peke yake, unakwenda kwa kura. Kura, narudia kura. Masaibu wetu ni hodari wa kupiga propaganda, wa kusema vyama vya upinzani havijaiva, havijakomaa kuchukua nchi. Mmekomaa, mjakomaa? Mmekomaa, mjakomaa? Tusiwape nafasi. Nasema tujiandae kupiga kura, lakini tujiandae pia kulinda kura zetu. Wanasema hivi, hatujakomaa na ni watu wenye fujo. Hatuwaonyeshe kwamba tumekomaa na hatuna fujo kwa kwenda kupiga kura wote kwa pamoja. Mama mmoja kule bara aliniambia atakwenda yeye kupiga kura, lakini asubuhi atapika chakula tayari tayari kabisa, akiondoka harudi mpaka amejua kura yake. Mzee akija nyumbani chakula kiko tayari. Kwa hiyo na nyinyi mfanye hivi. Haki, haki. Mwisho kabisa niseme na mimi faraja yangu ya kushirikiana na Maalim Seif. Maalim Seif tulikuwa wote kwenye Chama cha Mapinduzi, alikuwa mkuu wa idara ya uchumi, kwa hiyo namfahamu miaka mingi. Namfahamu kama jabali wa mageuzi, mwanaume wa shoka. Nasema nafurahi sana kwamba nashiriki naye kwenye mapambano haya, na mimi na hakika, mimi na yeye mkitupa ridhaa yenu tutafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo nachosema kumuombea kura wakati mwafaka, mumpe kura zenu zote. Wataka kapi watampa kura? Mbona mikono haitoshi? Kuna wachawi hapo hapa, siwaone wa kutosha. Narudia, mkitupa nchi mimi na Maalim Seif, nchi itakwenda kwa spidi ambayo haijawahi kutokea kimaendeleo. Mchaka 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 mchaka, Ali Selema, Ali Selema. Narudia, nchi itakwenda kwa spidi ambayo haijawahi kutokea. Kuna uswahili mwingi sana kwenye mambo ya serikali hapa. Mtu anaambia afanye kazi moja ya nusu saa, anafanya kwa siku mbili. Kwenye bandarini kule watu wanalala saa 12 akifika analala, mashine inalala na yeye analala. Wapi inatokea duniani? Kwa hiyo tutapeleka nchi kwa spidi ambayo haijawahi kutokea. Nawaambia Watanzania, hatuna sababu ya kuachwa na Malawi, ya kuachwa na Uganda, ya kuachwa na Kenya, ya kuachwa na Rwanda. Tuna uwezo wa kuwapita wote. Tuna rasilimali nyingi kuliko wao. Tuna uwezo mkubwa kuliko wao. Mimi nawahakikishieni, mkitupa kura zenu tutafikisha nchi kwa spidi ambayo haijawahi kutokea. Haki, haki. Watakaompa kura Maalim Seif onyeshe mkono. Kwa hiyo haki, haki. Kwa hiyo narudia kuwaomba muhifadhi shahada zenu, mjiandae siku ya kupiga kura, mjitokeze mfanye kazi hiyo. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni, asanteni sana, salamu alaikum.
Haki. Tunaomba tusikilizane, tusikilizane. Kuna matangazo mafupi, tusikilizane, na ni muhimu sana wanapofika kutoka hapa. Kwa hiyo unapokwenda kwa madhubuti, muwe makini, muwe madhubuti, msichokozeke. Mwanza
Geuza kule, asiingie mtu upande huku. Rudi ndani.
mkoa uliopo kwenda namba 0782045245 kutoa taarifa zote.
Asanteni sana, watu tuheshimu taratibu, watu tuheshimu taratibu. Tumruhusu makamu aondoke, alafu tutamgombea mgombea mwenza na mgombea urais wa muungano, alafu mwenyekiti wa chama, alafu manaibu na makatibu wakuu waliobakia, alafu wananchi mliobakia jipangeni kuacha njia safi kuanza kwenda tarehe 23 siku ya Jumapili. Asanteni sana.